Sawa. Umetoa ngoma yako kipindi ambapo tayari, yani baada ya kutoa akazuka matatizo mengine. Kiki nazo zikaja nyingi sana, wasanii wengi kama Profesa wenye heshima zao wameongea.
Yeah.
Issue ya Harmonize na Rayvanny, Paula na Kajala, right? Ndio kipindi chako ambapo tayari ngoma yako ilikuwa inafanya vizuri. Na kuna wasanii ambao wamekuwa wakiamini kwamba matukio kama haya yanapotokea yanadidimiza baadhi ya kazi, pengine kuondoa attention ya watu kufuatilia muziki, na ndio maana unaona wengi wamepaza sauti, BASATA nao wameingia katikati hapo kukemea vitu kama hivyo. Wewe naye kipindi hicho hicho ulikuja kwenye Instagram yako ukaandika mngeacha tatizo langu lipite, featuring Mzee Yusufu. Kuna namna yoyote uliumizwa na haya ambayo yanaendelea wewe kama msanii as a Billnass?
Kama mpenzi wa tasnia na mtu ambaye anatamani kuiona sanaa yetu kikua, of course kuna vitu vingi vinaweza vikawa vinaendelea sipendezewi navyo, lakini shida kubwa iliyokuwepo ni engagement inayopatikana baada ya hivyo vitu, kwa sababu watu ndio wanakosea, watu ndio wanateleza, na huwezi kuzuia watu kukosea, wala huwezi kupanga tarehe ya mtu akosee lini au afanye nini.
Yeah.
Matatizo yanatokea kama hivyo, you understand? Lakini linapotokea jambo labda la artist A ameteleza kwenye kitu fulani, au artist B na artist A labda wana matatizo yao binafsi, watu wengi ambao baada ya pale sasa kwanza macho yani inakuwa tena jambo sio la watu binafsi, na kwa jambo la kitaifa. Lakini hata mimi Billnass nikitaka kutia comment yangu, siweki comment kwa nia ya kujenga au kwa nia yani mara nyingi ushauri mwingi au nimekuwa nikipitia makala nyingi zinazoandikwa na watu, pia mtu ana yeye ya kuingia kwenye yani mtu anaandika kitu kwa sababu pia anaamini nikiandika kitu fulani kwenye jambo fulani ambalo limetokea, either mimi nitaonekana na akili sana kuliko hao wengine wote, ama mimi nitaonekana bora zaidi, au hii tweet yangu itapata engagement kubwa, you understand, au hii caption yangu itapata, yani haiwi kutoka moyoni sana sana kwa ajili ya kubadilisha tasnia.
Yeah.
Lakini mimi najua sasa hivi kuna issue hii na hii, mimi niandike huku watu wataniona mimi bora kuliko, you understand? But sisi tunafahamiana, tunaona Billnass ameteleza na namba yake, naweza kumwambia bwana hii sio sawa, hii tunaua game hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tunazungumza kila siku. Lakini pia sio tu, haitaki kuishia kwenye kuzungumza. Tunatakiwa sisi wote tuamue sasa kuijenga tasnia yetu katika misingi. Kwa sababu siku hizi hata vituo ambavyo unajua stunt haikatazwi, kwa sababu hata tukisema tuzuie hivyo vitu visitokee, yani hizo ni maisha ambayo yapo, ni ngumu kucontrol.
Ni ngumu kucontrol.
Utazuia watu wa muziki wasifanye hivyo, inatokea politician, mwanasiasa sio amefanya hivi na hivi na hivi, na kwa habari kubwa inatokea sijui, yani habari mbaya zinakuwepo tu. Shida ni kwamba mfano jambo la wanamuziki, labda imetokea wanamuziki, itazungumzwa na Bongo Movie, itazungumzwa na footballer, itazungumzwa na wanasiasa, itazungumzwa na kila mtu.
Yeah.
Limetokea jambo si la nani, yani itakuwa ni jambo la kila mtu. While kuna vituo ambavyo mimi nahisi labda hiki kituo kiko kwa ajili ya hard news, habari fulani mimi nataka lakini utakuta ukienda kule unakutana na habari hiyo hiyo. Ukirudi kwenye burudani unakutana na habari hiyo hiyo. Ukienda huko unategemea labda kukutana na habari vitu vinahusiana na football zaidi, unakutana na habari hiyo hiyo. Kwa hiyo pia sisi hatunaga mipaka ya kuchukua habari au yani habari yoyote ni ya kila sehemu popote bila kujali, kwa sababu kuna page zipo kwa ajili ya vitu hivyo, alafu kuna watu ambao wanatamani tuone content zingine huko ili vitu vingine vipate nafasi. Lakini kumbuka hivi vitu vya ambavyo tuseme labda vitu vya kimieusho au vitu vibaya vikitokea vinapata milestone mpaka kwenye ajenda muhimu au kwenye vituo muhimu.
Yeah.
Lakini katika hivyo vituo muhimu, zile habari muhimu na nyeti hazipati milestone katika zile page ambazo yani ni nadra kukuta vitu conscious kwenye page zile ambazo utakutana na kila siku na habari za udaku na nini na watu wamefollow kwa ajili ya hiyo.
Yeah.
Lakini udaku unaweza ukaukuta kwenye kituo ambacho au kwenye page ya kituo ambacho ulitarajia kuona Habari fulani conscious na nini nini za kujenga.
Mhm.
Kwa hiyo obviously udaku utapata mileage kubwa kwa sababu una rotate mpaka huku, lakini vya huku havirotate huku.
Mhm. Yeah.
You understand? Kwa hiyo hiyo ni mbaya, lakini ilitakiwa kila mtu katika eneo lake asimamie misingi yake ya kazi, ngoma nzuri zipate airtime, you understand? Vitu ambavyo vina base na mziki, content hizi zile. Tunaona siku hizi mpaka vipindi vingine vile ambavyo vilikuwa vina deal sana na content za kitofauti vinapungua au vinaacha kabisa, sababu vinaona havipati engagement ile ambayo ina deserve, na wanatumia nguvu kubwa, ubunifu na nini, lakini wanaona tukijaribu vitu hivi kwa.
Mhm.
Na kitu kibaya sana kuhusu sisi wa Tanzania, tukigundua kwamba kwa mfano mimi nikifanya kiki nyimbo inakuwa rahisi kupokelewa, kila mtu anaona bwana nifanye kiki nitoe nyimbo.
Mm.
Hatutaki kujaribu vitu vigumu, tunajaribu vitu rahisi.
Yeah.
Vitu rahisi kweli vinakuwa na matokeo rahisi, lakini unajua kitu kinachopatikana kirahisi kinapotea kirahisi.
Mhm.
Kwa hiyo ni rahisi pia sana sanaa yetu kuingia katika shimo ambalo tunalitengeneza wenyewe kwa sababu ya kuona tu urahisi.
Mm.
Kwa sababu mimi naamini zamani wakati watu wanaanza sasa kuanza kuchana labda kuimba, wakati ndo yani kabla haijapatikana Bongo Flava, watu wanapenda nyimbo za kizungu, understand?
Yeah. Mhm.
Na ilikuwa rahisi kwenye vipindi vya redio zikipigwa nyimbo za nje kupata usikilizaji mkubwa.
Yeah.
Lakini kuna watu walijaribu kuweka nyimbo za Bongo Flava kwa taratibu kwa taratibu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu.
Mhm.
Lakini angesema niendelee kufanya kitu rahisi kwa sababu ndio kinapata mapokeo makubwa, isingekuwa Bongo Flava leo.
True.
Mapromota wa kwanza kuanza kuandaa show, kuchukua msanii wa kibongo nimpeleke labda mkoa fulani, mwitikio haukuwa hivyo, lakini mtu anakomaa na ugumu wake na nini, leo hii imewezekana.
Mhm.
Hata wasanii wa mwanzo ambao walianza kuimba Kiswahili, sasa tunaimba Kiswahili kwa sababu zamani watu walikuwa rap Kiingereza nini na wanapata mapokeo, ndo wanaonekana hawa ndo Wanyamwezi.
Mhm. Yeah.
Lakini watu wa kwanza sasa kuanza kuchana Kiswahili haikuwa rahisi kupokelewa, lakini wakafanya. Kwa hiyo hata pia kumbuka, baada tu muziki kuingia ingia, wasanii wa zamani mimi sikuwepo, lakini kwa ufuatiliaji wangu na nini, wasanii wa zamani kwa madai yao walikuwa wanalipa kuingia kwenye kumbi zile za starehe, unalipa kiingilio ili upate nafasi ya kuperform.
Mhm. Mhm.
Kubadilisha kutoka kwamba kulipa ili niimbe na kuimba nilipwe, pia ulikuwa ni mchakato.
Sasa hivi unalipwa. Yeah. Mhm.
Huwezi kuiona hiyo struggle kwa sababu hatukuwa kwenye hiyo struggle, lakini kuna watu walipambania hiyo struggle.
Mhm.
Kutoka kwenye sanaa kuonekana ni uhuni mpaka kuonekana ni kazi, kuna watu walitolerate.
Yeah.
Haikuwa rahisi.
True.
Kwa hiyo tukiendelea kujaribu mambo rahisi kwa sababu tunapata matokeo rahisi kwa kutumia muda mchache, tunapunguza ufanisi na tunaifanya vitu vyetu kuonekana rahisi.
Mhm.
Na ndio maana siku hizi unaweza kuona mtoto anaweza kahisi kama mimi naweza kuimba, kwa sababu nikishakuwa na kiki tunaweza kuimba, kwa sababu imeonekana ukikiki ndio muziki unaenda.
Mhm.
Kwa hiyo wale wanaokiki wanaona kwa nini kwa hiyo tukikiki muziki tunauweza, you understand?
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo hivyo. Lakini zamani hata sanaa yenyewe ulikuwa unaona hata jinsi nyimbo za zamani zilivyo nini, struggle ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya vitu rahisi ili tupate matokeo rahisi. Ndio maana nakwambia tunaweza tukatengeneza shimo ambalo tunaweza tukadumbukia wenyewe, kwa sababu baadaye itakuwa ni ngumu kumconvince mtu. Yani tunaua mpaka zile endorsement na nini nini, kwa sababu mtu anaona vitu sisi tunafanya.
Mhm.
Hata artist wa Nigeria na competitors wetu wengine labda wa mataifa mengi hawafanyi.
Mhm.
You understand?
Yeah.
Kwa unakuta brand nyingine anaona si bora kuliko ni deal na msanii fulani ambaye labda kuna hili na hili na hili, naweza nikampata artist fulani kutoka taifa fulani akanipa mileage kwenye nchi fulani fulani, na hapa pia akanipa mileage, lakini akawa yuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Kwa hiyo tunaua vitu vingi sana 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 sana. Lakini unaona hata inavyokuja kwenye mambo ya awards kubwa na nini nini nini, inaweza ikawa sisi hata kama hatutendewi haki, watu wetu hawapati hizo nomination, lakini mashabiki zetu wenyewe wanasema kwamba sasa utaingiaje kwenye tuzo fulani wakati mnafanya vitu fulani?
Mhm. Yeah.
Tumewapa reason while sio kwamba muziki mizuri bado inatengenezwa na ipo, you understand?
True.
Lakini sasa kwa sababu kuna vitu vingine tunafanya na mashabiki wanaona kama huko ndo tumewekeza nguvu zaidi, yanapotokea hata matokeo mengine hawashangai. Kwanza wanaona kama ni si ndo mnachokipigania, mna deserve hivyo, you understand?
Mhm. Okay.
Kwa hiyo haipasi kuwa hivyo.
Kwa mimi ambavyo naona.
Unaiona athari kwa maana ya kwamba kwa kazi yako ambayo imetoka kipindi ya matukio yanatokea ama yanaendelea, kwa maana ya kwamba unadhani kazi yako imeathirika kwa namna moja ama nyingine?
No, sizungumzii swala la kazi. Hiyo inakuwa ni binafsi zaidi. Kwa sababu nazungumzia kuhusiana na tasnia nzima ya mziki kujenga.
Yeah, umeongea in general lakini yeah.
Kwa sababu kuhusiana na kazi kuathiriwa na matukio, hiyo huwezi kuzuia. Unaweza kutoa nyimbo leo, kesho katokea labda msiba kiongozi mkubwa, kwa hiyo utataka watu wasife. Unaelewa? No, au wewe mwenyewe uliotoa kazi unaweza pia, kwa sababu dunia tunapita, ukafa wewe.
Yeah.
Afu kwa hiyo kupata mapokeo makubwa, mapokeo madogo au ku nini, hiyo ni mimi naifanya hii kazi, ni biashara. Unaopeleka bidhaa sokoni, tegemea lolote sokoni, kukutana nalo sokoni.
Okay.
Kwa sababu as an entrepreneur kuna wakati mazingira yenyewe yanaweza yakaifanya bidhaa. Wewe unaweza ukawa umeset kila kitu kiko sawa, lakini ukakutana na mazingira ambayo hayako vile ambavyo ulia target. So unatakiwa ujifunze kuendana na hivyo vipindi vyote.
Yeah.
Toka nimeanza game mpaka leo haiwezekani kila siku nitoe nyimbo iwe kama vile ambavyo nataka iwe tu. Nikitoa nyimbo kusiwe na nyimbo, lazima kuwe na vitu vingine, sio mbaya.
True. Okay.
Na namshukuru Mungu kazi inaendelea. Ukiangalia pale kwenye trending nyimbo bado ipo na inazungumzwa, inachezwa kila sehemu, sina complain yoyote, na nishaanza kupokea simu za show kuhusiana na tatizo na vitu vingine vingi vingi ambavyo nilivitarget, na namshukuru Mungu, na tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, you understand?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sizungumzii kazi yangu binafsi, nazungumzia tasnia kwa ujumla. Kuhusu kazi yangu ni hiyo ni binafsi zaidi, kwa sababu naweza nikatoa kazi kuhusu hata na vitu hivyo, na kama haijapangiwa kupata nafasi isipate.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo siwezi kuzuia watu wengine wasifanye vitu kwa sababu mimi nimetoa kazi. Hapana. Mimi ninavyotoa wimbo, mtu yote anaruhusiwa kutoa wimbo, mtu yote anaruhusiwa kufanya kile ambacho anaona ni sahihi kwa wakati wake.
Okay.
Lakini je, kwa tasnia, sababu hii tasnia tunaifanyia kazi, sisi hatukuitengeneza kuwa hapa.
True.
Kuna watu ambao waliitengeneza, sisi tumekuta na tunanufaika. Na unaweza kuta tunavyonufaika sisi, maybe kuna watu walifanya kazi kubwa kuliko sisi, lakini hawakunufaika vile wanavyostahili, au hawakupata heshima ile ambayo wanastahili. Kwa sababu wengine hawakutaka manufaa hayo ambayo wengine wanataka tu acknowledgement, wengine wanataka mpaka sasa hivi majina yao yakumbukwe kwa kiasi kile ambacho wao walijitoa kwenye hii sanaa. Kwa hiyo sasa wale kaa kiona, sisi tulipambana ili wadogo zetu waje wafanye, wadogo zetu nao tena wanarudisha game nyuma.
Yeah.
Walitakiwa wafurahi waone, sisi ndio tumejenga game na kweli tunaona wadogo zetu wanakuwa wanafanya vitu vikubwa. Hiyo ndio proud yao. Na sisi tunatakiwa tufanye vitu baadaye watoto wetu au wadogo zetu wakija kufanya game waseme, walikuwa watu fulani wamefanya kitu, wametengeneza msingi, ndio leo hii kuna hili na hili.
Okay.
Yeah, hiyo ipo kwenye tasnia zote. Lazima kuwe na watu ambao wametengeneza legacy na kupambania kuwa kitu. Kuna vitu vingine duniani havikuwahi kuwa biashara kabisa, lakini kuna watu walipambana vikaingia katika mfumo wa biashara, na sasa hivi viko katika mifumo kabisa ya kibiashara na imekuwa ni vitu vya kidunia.
Okay.
Wenzetu collaborations, kuna kulipishana, kuna nini nini. Hapa unaweza kufanya collab kwa love tu na nini nini, tuna namna hiyo. Lakini tofauti yetu sisi na wenzetu ni kwamba sisi kwenye vitu ambavyo havina tija tunao umoja. Tukiamua tukalewe wote, sisi tukafanya nini?
Yeah.
Ila kwenye mambo wenzetu sasa kwenye huku kwingine hawana umoja kwenye mambo ya binafsi binafsi. Yaani watu wana kuna beef, kuna nini,
Mambo yasiyo na tija. Yeah.
lakini inapokuja kwenye swala lolote lenye tija na maslahi ya tasnia kwa ujumla ama kitaifa, umoja unakuwepo na mshikamano unakuwepo, kwa sababu wanajua mimi hata kama sikupendi wewe au mimi sipata nawe, lakini hii ni biashara yetu.
Yeah.
Tukiendekeza hii vita yangu mimi na wewe kwenye hii biashara, haitoishia kwenye mimi na wewe, itaenda kuua hii biashara, na sitonufaika mimi, hutonufaika wewe na hata kizazi.
True.
Kwa hiyo sisi kwenye mambo mengine haya tunao umoja, lakini kwenye mambo yenye maslahi mapana ya tasnia, hapo ndo kuna mikanganyiko mikubwa sana, kuna matatizo mengi sana, na hii ni mbaya sana kwa tasnia, kwa mimi ambavyo naona. Yaani umoja wetu upo katika vitu vingine ambavyo hata vinani, si unajua of course wa Tanzania na jamaa, tumetoka katika mifumo ya kijamaa, kwa hiyo
Ndio ile anasema kwamba mtu yuko tayari kukununulia bia 10 lakini sio kukupa 100,000 labda ukafanya biashara ukafanya mambo mengine, right?
I understand, you understand.
Yeah.
Yani kwenye mtu anaweza akatoa mchango wa harusi 500,000, lakini ana mtu mwingine anaumwa akamtumia 10,000 20,000.
Yeah.
Understand? Inakuwa hivyo. Au wakati mtu anaumwa, mtu anaweza Akachangia 50,000, lakini ukifa akatoa milioni.
Mhm.
Understand? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, yani kwenye vitu ambavyo vyenye tija na maslahi mapana ya tasnia, hapo tunapaswa kushikana katika umoja, kwa sababu hiyo ndio itatengeneza tasnia, hiyo ndio itakuza.
Okay. Mhm.
Lakini tukienda kibinafsi binafsi, kila mtu anaangalia wenzangu sio wajanja, mimi na hiki na hiki na hiki na hiki, mwingine akaangalia hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini pia mwingine anaweza kawa ana mlengo mzuri, bana tufanye hivi na hivi na hivi, huyu fake anatuchora tu, yeye kashafanikiwa, au yeye hivi, au yeye anataka kutunini, au tu chuki tu binafsi, mtu anaona kwa sababu fulani bwana kancheki, lakini unajua fulani bwana fulani mimi simkubaliki, yani unaona hiyo pia inakatisha tamaa.
Yeah. Mhm.
Wapo, mnaamini wapo hata artist ambao walipata nafasi kubwa wakaona kwa nini tusifanye hivi tusifanye vile, lakini ukiwa kwenye nafasi kubwa ukija na idea tufanye hivi tufanye hivi, ni mbaya pia, utaonekana unawachora watu au unataka kufanya kitu kwa ajili ya maslahi yako.
Mhm. Yeah.
Ukiwa kwenye nafasi ndogo pia utaonekana huyu bwana rafiki yangu kaishiwa kweli mawazo kwa sababu ya yeye ana hivi, anafikiri sisi tuna shida hizo. Sisi tuna shida hizo.
Mhm.
Kwenye tasnia ambayo tasnia yetu ni tasnia ambayo kuna msanii ukimuuliza muziki unalipa atakwambia unalipa, kuna msanii ukimuuliza atakwambia humlipi.
Mhm.
Yaani tuko kila mtu ana picha yake ya game na ana sababu zake, na wote wana sababu za msingi kabisa za kwamba kwa sababu hii na hii.
Yeah.
Na kuna mwingine anakuambia mbona hii game inalipa kwa sababu hii na hii na hii.
Yeah. Mhm.
Ni ngumu sana kupata umoja katika tasnia namna kama hiyo.
That's true.
You understand? Kwa sababu utakutana kwenye kikao, wewe utakuja na mawazo haya, huyu atakuja na mawazo haya. Imeshakuwa soko huria sana, sijui tufanyeje, lakini labda ambao wako kwenye game muda mrefu zaidi yangu wanaweza kuwa na majibu sahihi au wana experience kubwa zaidi, au ambao wamefika kwenye, wamewahi kunini na kudeal na, ukiacha tasnia ya bongo labda tasnia zingine nini nini, akawa anajua.
Mhm.
Kwa sababu kwanza tasnia yetu imefikia katika hatua ambayo vitu vinapungua haviongezeki.
Yeah.
You understand? Kulikuwa na awards za nyumbani hazipo na hazijapata replacement.
Mhm.
Yaani zimekuwa tu hazipo hazipo. Ilivyokuja swala la kutotoa album likawa alipo tu watu atoe, hakuna sababu, ilikuwa ni distributors labda wanazingua, hakukuja na solution, tumeamua kuacha.
Mhm.
Sasa hivi kidogo ndo zinarudi.
Yeah.
Haya, siku hizi show sio sana hivyo, yaani vitu vikiwa vinapungua watu, utokaji wa wasanii wapya katika miaka mitano ya nyuma na sasa ni tofauti.
Mhm.
Sasa hivi ni nadra sana kuona jina jipya ambalo halitoki katika lebo kubwa au halitoki katika, yani of course halitoki katika lebo kubwa au katika yale majina ambayo tunafahamu, ni ngumu kuliona lina penetrate.
Yeah. Mhm.
You understand? Lakini miaka ya nyuma watu walikuwa wanatoka kwa namna tofauti tofauti tofauti. Sijui kama ni kukua kwa sanaa au nini, lakini pia ni majina machache sana ambayo unayasikia mapya ukulinganisha na miaka kadhaa nyuma.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ni game ambayo vitu vinapungua na haviongezeki, na vikipungua vimepungua. Kwa hiyo sijui, yani inapasua kichwa sometimes.
Okay. Yeah, sawa. Billnass, una washikaji wengi kwa maana ya mastaa, na nikipitia mtandaoni mara nyingi kwenye peji zenu za Instagram naona kama kuna watu watatu ambao ni watani wako wakubwa sana. Idris Sultani, Steve Nyerere na Haji Manara. Kuna mwingine nimemwacha?
Of course ni hao sana sana.
Katika hizo namba tatu ama watatu niliokutajia, swali la kizushi. Unadhani ni yupi ambaye uko comfortable ama ukiambiwa leo mtume akapeleke posa ukweni, uko tayari ama unaweza kumtaja katika watatu?
Sina hapo. Hivyo vichwa hao tuliotaja vitasa.
Kwa nini?
Hivi kweli unataka mke na una dhamira ya kuoa, unamtuma Haji Manara? Haji akikwambia sasa hivi saa 2 usiku, hakikisha kwenye saa, toka nje, uliza pia na mtu mwingine, bwana ni saa 2 kweli?
Yeah. Uh-huh.
Maana hata saa yenyewe ya kwako anaweza akaichezea yeye.
Okay.
Kwa hiyo akwambia kumekucha, toka nje, tazama kweli kumekucha. Hakikisha, yani kufanya hakiki zaidi ya mara 4 mara 5.
Yeah.
Umeona? Ukija kwa Steve Nyerere, mama yangu. Idris ndo kabisa ise.
Uh-huh.
Yani hapo utakuwa ni kama umeniambia bana, ukitaka posa yako ikakataliwe katika watu watatu, nani atafanya ukataliwe kirahisi zaidi?
Kwa sababu hapo sijaona mtu wa kumtuma. Yaani hayo yote ni matatizo. But of course they are my brothers na nawapenda.
Yeah, by the way napenda namna ambavyo mnataniana kwa sababu ni utani healthy, wanasema hauumizi, au sio? Ni kitu poa sana. Na onaga comment za Haji Manara kwenye page yako. Idris of course iko wazi sometimes ana edit anafanya fanya nini kwenye page yake vile vile. By the way, Idris ameshiriki kwenye Slay ni movie I think ambayo itaonekana kupitia Netflix. How do you feel kuhusiana na hilo? Nimeona umeshare pia kwenye account yako ya Instagram kwa sababu ni good news kwa Watanzania kwa upande wa industry kuonekana kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye ataonekana kwenye platform kubwa kama Netflix. Though nimeona ulivyoiandika kimasiara sana kwamba TCRA sijui apandishe bando, umeme ukatike, sio na vitu kama hivyo.
Of course, mimi kwanza siamini kiukweli mpaka sasa hivi, mimi mpaka tarehe 26 nione kweli nimuone Idris yupo, kwa sababu Idris bana mambo yake ya kuedit haya, mpaka nimepita kule Netflix yenyewe nimehangaika na peji zao tu ya chini pambana nini, unaona.
Yeah.
Lakini of course Idris ni kati ya vijana ambao ni mfano sana kuigwa of course, kwa sababu niliwahi kuona interview yake moja, alikuwa anazungumzia mapito yake mengi. Aliwahi, yani ni mtu ambaye anazitengeneza nafasi nyingi sana, so ni mtu ambao mpambanaji naweza kusema, yani ameweza kutengeneza matobo mengi na yakafanikiwa kuanzia njia yake ya kwenda Big Brother na kurudi na kufanya vitu vingine, na mpaka leo ameweza ku maintain.
Yeah.
I think ni one of the few ambao wamewahi kupata nafasi Big Brother in Africa, sio tu Tanzania, ambao mpaka leo wako katika fame light ambao kama yeye yuko nayo.
Yeah.
Kuna ambao waliwahi kushinda na ni wametoka mataifa makubwa tu kama Nigeria au wapi wapi au South Africa, lakini sasa hivi pia yeye huwezi kuyasikia majina yao kama ambavyo yeye anaendelea kupambania na kwenye fursa zingine kama hizo.
Wampotea.
Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa katika mambo kama hayo. Though ana ujinga mwingi mwingine lakini ni kijana ambaye ni mpambanaji, anatengeneza matobo mengi na I'm proud of him.
Okay. Yeah. Yeah. Kuna nitakurudisha nyuma kidogo. Kuna moja ya clip ili trend sana, umemkuda Roba hivi ukasema maswali gani unaniuliza sijui ya kizushi, interview gani na nini. Ile ilikuwa ni nini?
Of course ilikuwa ni naenda kwenye mahojiano kipindi nini, lakini sasa kama ananizingua. Sasa wakati ananizingua kumbe zile kamera zipo on na mimi nilikuwa namzingua. Kwa hiyo
Ilikuwa ni serious ile ama ni utani tu?
yeah, no, yani haikuwa serious hivyo kama ambavyo watu wamechukulia, lakini ilikuwa yani kitendo ambacho kinafanyika sio kama yani zimesetiwa kamera tufanye hivi.
Yeah.
Mimi nilikuwa naambia, yani naongea naye kama mwanangu, bwana mbona hivi hivi hivi, afu wewe unajua yani namletea kama nakwambia kitu katika mimi napendaga nikimwambia mtu kitu hata kama nimekasirika, lakini namwambia katika lugha ya rafiki.
Aha.
Ndio nilikuwa naongea naye kwa sababu namfahamu na ni yeye, umeelewa?
Yeah.
Kwa haikuwa kama ugomvi, yani panic kubwa hivyo, lakini sasa hivyo ndio mimi huwa naongeaga hivyo, yani na mtu hata kama nimekasirika kiasi gani, lakini nitamwambia mtu katika lugha ambayo na mimi nitamfanya aelewe kwamba hiki kitu sijapenda au vipi.
Okay. Katika hao watatu ambao nimekutajia, Steve, Haji na Idris, ni yupi ambaye unaweza ukakaa naye kwa muda mrefu na mkapiga stories zikanoga?
Of course kwa maybe Idris kwa sababu ya pia umri, age wise na nini. Kwa mfano kama Haji Manara is my brother na namheshimu.
Yeah.
Ni mtu ambao pamoja na utani wote, lakini naweza nikakaa naye akanituma kitu nikamletea. Namheshimu, ni brother yangu kabisa hivyo. Steve pia ni mtu ambaye ana watoto wakubwa tu na nini, yani kuna heshima hivyo, though naweza nikakaa naye tunataniana, tunapiga story mbili tatu, anatania, understand. Lakini kwa yani ile agement na nini inaweza kukaa na Idris. Lakini hawa watu wote wanaweza, yoyote hapo anaweza kukaa naye tu kwa muda mrefu na tukazungumza vitu vingi, kwa sababu ni watu poa pia, yani pamoja na utani wote huu, lakini mtu kama Haji, mtu kama pamoja na tofautiana kwenye timu na nini, lakini wakati mwingine tunakutana na tunazungumza vitu vya kujenga na ni mtu poa sana.
Yeah.
Yeah, na Steve naye the same.
Okay. Yeah. Bwana anaitwa Billnass, kama nilivyokueleza, na ngoma yake inaitwa Tatizo, ngoma ambayo ina trend sasa hivi hapa Tanzania. Kama hujaitazama ama kama umeisikiliza, unaweza kaendelea pia kuisikiliza kupitia platform mbalimbali, YouTube na digital platform zingine. Unaweza ukaipata ngoma hii ya Tatizo. Billnass, chochote kile ambacho utapenda kushare na watu cha mwisho kuhusiana na kazi, mengine binafsi kama unayo ya kushare pia, ruksa.
I think tumeongea vitu vingi sana.
Yeah.
Kikubwa ni kazi. Tatizo hiyo hapo iko YouTube, iko na kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer, Apple Music, iTunes, na kwingine kwingi ambapo wewe unahisi unaweza kupata mziki mzuri wa Kitanzania wa mataifa yote. Popote ambapo kwako ni rahisi kupata mziki, andika Tatizo, msanii ni Billnass, au andika Billnass, wimbo unaitwa Tatizo. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Instagram page yangu @Billnass, BILLNASS, verified page. Kwa hiyo ukienda pale kwenye page ambayo iko verified ya Billnass, utaingia kwenye bio yangu, kuna link itakupeleka sehemu yote ambapo kwako ni rahisi kupata na kupakua mziki. Kwa hiyo support mziki mzuri, ila like, comment, share. Sisi comment nzuri, mbaya pia unaweza ku dislike. Sisi tuna feedback yoyote kwetu inatusaidia kuendeleza kufanya kazi nyingine nzuri na bora zaidi.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na Billnass leo hapa. Hope umeenjoy, umesikia story nyingi sana, vitu kibao, lakini point ya msingi ndio hiyo, nenda ka support kazi yake Tatizo kwa platform yoyote ile ambayo utajisikia kwenda kutazama, au sio? See you guys next time. Hii ni SNS Simulizi na Sauti.
Bless up.